Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imetoa taarifa kuhusiana na vurugu zilizotokea Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati klabu ya Simba ilipokuwa ikicheza na CS Sfaxien. Jeshi limeandika: Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam tarehe 15 Disemba mwaka 2024 majira ya saa 11:50 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika kati ya timu ya Simba ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia, kulitokea fujo iliyosababishwa na mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza kama dakika za nyongeza, jambo lililopelekea timu ya Simba kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja wa benchi la ufundi la timu ya CS Sfaxien walikasirika, wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hizo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa huduma ya kwanza na kuruhusiwa, huku viti vya rangi ya blue 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Hii ndio taarifa rasmi kutoka kwa polisi Dar es Salaam. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.